Anateremka na anasalimiana na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo, lakini pia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule yupo, ni kuhakikisha kwamba itifaki ya mapokezi inafanyika kwa mafanikio makubwa kabisa.
Asante. Waziri wa Elimu, mkuu wa mkoa wa Geita, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Geita, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa majeshi Tanzania, mwakilishi wa mkuu wa polisi Tanzania, mwakilishi wa usalama wa taifa Tanzania, mkuu wa magereza Tanzania, mkuu wa immigration Tanzania, mkuu wa zimamoto na
Naam, itifaki ya mapokezi bado inaendelea hatua za mwisho mwisho, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia sawa, balozi wetu wa Tanzania nchini Uganda sasa wanakuja katika lile eneo ambalo kutakuwa na maelezo ya mradi husika.
Corruption Bureau ya madawa kulevya, balozi wetu Uganda. Okay.
Waheshimiwa viongozi wetu, kwanza tutaanzia huko kwa maelezo. Waheshimiwa viongozi wa rais, wanaanza hapo.
Ah.
Haya, asante. Naam, brass band tujiandae kwa fanfare. 1, 2, 3. Uzinduzi wa shule ya msingi Museveni umefanywa na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, tarehe 29 Novemba mwaka 2021.
Yeah.
Haya, makofi tena tupige.
Tunashukuru Mungu.
Haya, asante. Na sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Injinia Joseph Chiune aweze kutoa taarifa fupi ya mradi husika.
Good morning, Your Excellencies. Joseph is my name, Project Engineer for State House, Uganda. Briefly, I'm going to take you through the entire project. Here we are. This is the administration block where we have offices for the head teacher, deputy teacher, director of studies, the staff room, and 4 other offices. Down here we have our kindergarten, where we have 3 blocks, 3 classrooms, one for the kindergarten and 2 for the nursery section. Here we have the main hall or the dining hall, capable of taking 1,000 students. Down here we have our resource center, where we're going to have a library, 2 computer labs, and office of the librarian. At the extreme corner, we have staff residences, a 2-in-1. Here we have our main primary school block with 17 classrooms. We designed for minimum of 1,000 and so, but it can take as high as 1,224.
Okay.
17 classroom blocks and 2 offices for teachers. We have all structures are self-contained with waterborne toilet facilities. At the extreme corner, you can have this, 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 those are toilet facilities, and all other structures have the same. Welcome once again, and thank you for kind attention.
Right.
We have here, we designed a 2-in-1, mainly for the head teacher and probably one for the teacher.
Yeah, we'll take care of that, sir.
Yes.
Yeah, that's the dormitories. We are going to take care of that. Yes.
Thank you very much for your attention.
Even the roads, yeah? Yeah, even the roads, we are going to take care of them. We have allocated about 700 million to start with. So we are going to deal with the barabara and then the dormitories. Then later on, yeah, we'll do.
So that the teachers stay near the school.
Yes, yes, we are going to take care of that.
Thank you.
Thank you very much, sir.
Asante, naomba tuwapongeze viongozi wetu. Hatua ya pili hiyo imekamilika na sasa wanakwenda kukata utepe, na kwenda eneo la kukata utepe, kwenda katika eneo la kukata utepe. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wetu Rais wa Jamhuri ya Uganda. Naam, wanajiandaa sasa kukata utepe. Mheshimiwa Rais Museveni anachukua mkasi wake na Mheshimiwa Rais Samia anachukua mkasi wake na hesabu 1 2 3, makofi mengi. Tayari ameshakata utepe. Hatua nyingine sasa itakuwa ni naam, huo ni ufunguo, alama hiyo kwamba sasa anazindua. Hapana shaka ni Atamkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa. Naam, sawa. Mheshimiwa Rais amepokea. Waziri mwenye dhamana ya elimu pia namuona yuko jirani, Profesa Joyce Ndalichako yupo hapa tayari kuhakikisha hapana shaka atakabidhiwa funguo hii kwa sababu yeye ndo anayesimamia elimu. Naam, Profesa Joyce Ndalichako anakabidhiwa, tupige makofi mengi. Na sasa hatua inayofuata ni kwenda kutembelea majengo katika maeneo yale ambayo yamepangwa.
Oh, okay. Great, thank you.
The other one is the engineer from Uganda.
Yeah. So that's the staff room.
That's the main block, the main hall,
No, the other one is
the staff residence.
This is a kindergarten.
The plan was given to them by the Tanzanian.
No. We designed, the consultant is from Uganda, Flexo. The contractor is from Tanzania.
No, but the plan.
We designed
Haya, naomba basi madame
the resource center.
nyinyi ndio nyimbo tunapiga. Haya, naomba tushangilie kwa makofi mengi. Peperusha bendera, bendera zionekane sasa.